Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na siku zinazofuata wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafaidika kwa kuweza kupata taarifa pasipo kuanza kuhangaika hapa na pale kutafuta taarifa. Wewe zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako, maana pindi ambapo utakapokuwa umebonyeza neno subscribe na ukabonyeza na alama ya kengele pasipo kusahau hilo jambo, basi bila shaka kuanzia hapo utakuwa unapokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kukueleza kwamba kuna taarifa mpya, basi na wewe unaweza kuitizama popote ambapo unapokuwepo. Bana, pia maoni yako ni muhimu, kiniachia hapo kwenye upande wa comment, nami nitakuja kuweza kuyapitia. Unasikiliza taarifa hii ukiwa maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiweza kutetea taji lao, na huku kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika unazungumzia wawakilishi katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika wamekuwepo na wanasubiri kuweza kucheza mtanange wa marudiano dhidi ya klabu ya Mamelodi Sundowns kutoka pale Afrika ya Kusini, ambapo utakwenda kushuhudia mtanange huo mkubwa. Sasa unafahamu kuhusiana na klabu ya Young African, umefahamu kwamba kwa misimu hii mitatu kadhaa wamekuwa na ubora mkubwa kweli kweli. Katika hii misimu mitatu umeweza kushuhudia wakiweza kubeba taji la ligi kuu mara mbili, wakiweza kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukiweza kushuhudia wakati huo pia walikuwa na mfungaji wao pendwa kabisa kinara, hapa nazungumzia Fiston Kalala Mayele ambaye baada ya msimu kuweza kumalizika wa mafanikio kwa klabu ya Young African, ukiweza kuona akiweza kuondoka kocha mkuu Nasreddine Nabi akielekea kule FAR Rabat, na mwisho wa siku ukiweza kushuhudia na Fiston Mayele akidondoka zake pale Misri kwenye klabu ya Pyramids, ambao sasa hivi na wenyewe walitolewa kwenye kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Yanga na Simba sasa hivi wenyewe wapo hatua ya robo fainali. Sasa unafahamu kwamba Fiston Mayele alivyoenda pale Pyramids mambo hayakuwa mazuri mpaka hivi sasa, ambapo kidogo imeonekana nafasi yake haina umuhimu ama mchango wake umekuwa ni mdogo ndani ya kikosi hicho, kutokana na namna ambavyo soka la Misri lilivyo. Kila timu imekuwa ikionekana kuweza kutoa changamoto ya kweli tofauti na alivyokuwa katika ligi ya Tanzania bara, ambapo alizidi kung'ara misimu miwili akiweza kutetea kiatu na msimu mmoja akiweza kuchukua kiatu ambacho kilikuwa ni mfungaji bora wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa Fiston Mayele baada ya kuwa na msimu sio mzuri ndani ya kikosi cha Pyramid kule nchini Misri, mambo yanaonekana kwamba anahitaji kuweza kurudi ndani ya ardhi ya Tanzania. Ni yapi ambayo yatakayoweza kumrudisha Fiston Mayele katika ardhi ya Tanzania, na je, ni wapi sehemu sahihi ambapo Fiston Mayele anaweza kurudi kwa mara nyingine katika ardhi ya Tanzania? Sasa taarifa iko hivi. Wakati wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wapo pale nchini Misri, ambapo wakiweza kujiandaa na mchezo wao dhidi ya National Al Ahly. Unafahamu kwamba ligi ambayo anacheza Fiston Mayele ndio ligi hiyo hiyo ambayo Al Ahly wenyewe wanashiriki, ambapo wanakwenda kushuhudia Pyramid wanashika nafasi ya tatu, huku Al Ahly wako chini huku kwa sababu ya michezo mingi hawajacheza, yani viporo kwenye ligi yao. Sasa Katika sehemu ambapo walipokuwa wameweza kufikia wekundu wa Msimbazi Simba, ani hoteli, aliweza kuonekana mchezaji wa zamani wa klabu ya Young Africa na mchezaji wa sasa wa Pyramid baada ya kuonekana katika kambi ya Simba, na aliweza kuonekana akiwa na wachezaji wa Simba. Hapa nazungumzia Inonga pamoja na Fabrice Ngoma. Sasa pia aliweza kufanya mahojiano na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo alizungumzia mchezo huu ambao wanakwenda kucheza Simba, akiwapa nafasi Simba. Pia unakwenda kushuhudia aliweza kuzungumzia kuhusiana na ni wapi ambapo atakapoelekea baada ya msimu kuweza kumalizika. Akasema kwamba tusubiri msimu uweze kumalizika, itajulikana ni wapi ambapo ataelekea, na akasema chochote kinachoweza kuwezekana, kama kutua pale wekundu wa Msimbazi itawezekana. Lakini taarifa ambayo natakiwa nikusogezea hapa ni kwamba katika hesabu ambazo zilizopo kwa hapa Tanzania, unaambiwa Fiston Mayele na Azam FC wameendelea kuwa sehemu ya kitu kimoja, ikielezwa kwamba wameweza kumtengea mshahara mkubwa sana pale Azam FC, huku akiweza kuhitaji na yeye mkwanja. Kwa hivyo basi pengine tutarajie kwamba Fiston Mayele anaweza kwenda kucheza Azam FC. Lakini taarifa kutoka klabu ya Young African wao zinasemaje? Inavyoelezwa ya kwamba uongozi wa klabu ya Young African pia na wenyewe wamewasilisha ombi la kuweza kumtaka Fiston Mayele ambaye anadaiwa kwamba pengine msimu unaweza kumalizika kwa kuweza kuomba kuvunja mkataba na klabu yake kutokana na kutokuwa na furaha ndani ya kikosi cha Pyramids, na akiona mambo aelekei kama alivyokuwa akiweza kupanga. Ikumbuke ya kwamba Fiston Mayele pale Pyramids pia namba imeanza kuwa ni changamoto, na hata kiwango kikiendelea kudidimia kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, na jina na lenyewe likiendelea kufifia machoni mwa mashabiki ambao walikuwa wakiweza kumkubali kwa sababu ya timu ambayo wanaocheza, pia na ubora wa ligi umekuwa ni mkubwa, yani ushindani ambao umemfanya kiwango chake kile ambacho alichoondoka nacho Da Young African kisiweze kuonekana. Kwa hiyo inavyoelezwa kwamba Yanga pia wametuma ofa kwa ajili ya kuweza kumtaka aweze kurejea ndani ya kikosi hicho, huku sintofahamu ikiweza kuibuka baada ya mchezaji huyo kwenye kupitia ukurasa wake wa Instagram akiweza kufuta picha zote ambazo alizowahi kujihusisha na klabu ya Da Young African. Na baada ya kufuta picha hizo zote, pia mshambuliaji huyo ameweza kubakiza zile picha ambazo alizokuwa amepostiwa na Kafu tu, zilizoko zingine za kama mchezaji wa klabu ya Young African wa zamani ameweza kuzifuta. Fiston amekuwa na mapicha picha mengi huku akidai kwamba akitupia majini na viongozi wa klabu ya Yanga, na maneno yamekuwa ni mengi. Tusubiri kuweza kuona ni nini ambacho kinachojiri katika